Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu bwana ameweza kufanya interview kama nilivyokuambia, alifanya interview kule Iringa kwenye Wasafi Festival, lakini hii interview bwana imeruka jana usiku na alifanya pale Wasafi na Mchaga OG. Mchaga alikuwa anajaribu kumhoji vitu ambavyo vinaendelea kabisa kwa sasa hivi. Ameuliza vitu vingi sana na tayari nimeshakuletea vitu vingi sana ambavyo Zuchu bwana ameweza kuvifunguka, ambapo Zuchu ameweza kuzungumza kuhusiana na Mama Dangote, Tanasha Donna Oketch, kina kuhusika katika malezi ya watoto wa Diamond Platnumz. Ameweza kuongea kuhusiana na Mama Dangote kumunfollow, Mama Dangote kumpa zawadi Tanasha Donna Oketch. Vyote hivyo nimekwisha kukuletea na tumeona majibu ya Zuchu yalikuwaje baada ya kuwa ameulizwa maswali kama hayo. By the way, Zuchu amejibu maswali kwa ufasaha kabisa. Amejibu maswali kwa kutulia, kwa kutumia hekima na busara. Nimependa vile ambavyo amejibu kuhusiana na ndoa, kwamba bwana ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Ukifata ndoa kwa shinikizo la binadamu, hiyo ndoa hata kudumu haitadumu. Kwa sababu itakuwa ni shinikizo la binadamu, lakini Mungu bado alikuwa hajaamua. Kwa hiyo anasema kwamba ndoa pamoja na Diamond Platnumz haiombi kwa watu, haiombi kwa mama, haombi kwa nani, kwa baba, wala hawezi kumuomba Diamond Platnumz ndoa, ila anaomba kwa Mwenyezi Mungu, kwamba bwana Mwenyezi Mungu ndo atakayeamua sasa kwamba bwana huu ni wakati sahihi wa hawa watu kuoana, au wakati wao bado hujafika, waendelee kusugua gaga. Unaona bwana. So Zuchu pia ameweza kuulizwa kuhusiana na yeye bwana kuvunja vitu vya Diamond Platnumz pale tu ambapo anakuwa anasikia tetesi kwamba Diamond Platnumz anamcheat au Diamond Platnumz yuko na mwanamke fulani, ile hasira ya Zuchu wage inapelekea tu yeye kwenda kwenye vitu kuvunja au vipi? Unaona bwana, jibu la Zuchu ameweza kujibu kuhusiana na hilo swali ni hili hapa.
Kabisa tunamalizia za ndani kabisa. Za ndani kabisa. Yaani za ndani ndani. Zuchu ni moja kati ya watu wenye wivu sana. Wenye wivu sana na wivu wake unaambatanaga na hasira kubwa sana. Pengine kupelekea hata kuharibu mali na vitu kama hivyo.
Mbona niliongea hiyo? Unajua it happened once. Lakini wivu ni kitu cha kawaida. Ukimpenda mpenzi wako si lazima umuonee wivu. Ukiwa umuonee mtu wako wivu humpendi tu. Yani sincerely. Kwa kama mtu uko naye na hakuulizi, ukitoka umetoka tu, ukirudi umerudi tu, ujue hakupendi. Kwa changamoto pia nyingine ni kwamba sisi mapenzi yetu yako so opinionated, yani watu wanaweka a lot of opinions. Kwa kuna muda unaweza ukawa umefanya kitu kidogo lakini kikakuzwa ukaonekana kama hawe alifanya hivi. Kwa hiyo na wivu, lakini sio kwamba eti ndo yani naua jamani, hapana, siwezi kufikia huko.
Tamani tufike katika hatua hiyo. Sasa tunatamani kuona muendelee kuenjoy penzi lenu.
Hapana.
Tunatamani kuona mkiendelea kuenjoy penzi lenu.
Inshallah.
Kila laheri.
Mchaga.
Unaona bwana, so ya ndo hivyo anasema penzi lao bwana limewekwa wazi sana, yani kila mmoja anaweza kuweka opinion yake, mawazo yake. Unaona bwana, kitu ambacho Zuchu anasema mimi sina hasira hizo, lakini wivu anao na kuharibu vitu amesema ilitokea mara moja. Unaona bwana, lakini sio kwamba eti labda yeye ndo mtu wa hivyo wa kuvunja vunja mavitu, no, sio hivyo. Nitapitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini baada ya Zuchu kuwa amefunguka vitu kama hivyo. Huyu hapa anasema Zuchu is a smart girl and African natural beauty. Nasibu basi amuoe tu, yani they look cute together. Yakaja akasema kila mtu anatumiwa katika maisha, hata wewe pia unatumiwa kama utumiwi toka ulipozaliwa, kwamba kama utumiwi toka ulipozaliwa ulishatoka kimahusiano na wapenzi wangapi na ulishaachwa mara ngapi, basi ujue kila mtu anatumiwa. Hata wanandoa pia wasinge salitiwa katika ndoa zao, na ndoa zingedumu sana, na hata wapenzi wangedumu mno.
Basi ujue hilo kama sio Zuchu tu, kwamba basi ujue hilo kama sio Zuchu tu anayetumiwa, ni watu wote katika mahusiano wanatumiwa. Anasema kwamba maana huwezi jua moyo wa mtu ndani yake anakupenda kweli au la. Yakaja akasema kwamba akili kubwa sana Zuchu, very mature young lady. Yakaja akasema tangu Zuchu atoke, kwamba tangu Zuchu atoke somehow I knew atakuja kuwa na Diamond Platnumz na watu hawajamjua vizuri, but trust me she is so good and talented and her beauty. Anasema mashallah she is so beautiful, plus ameshikilia sana ibada sana, something watu hawajui pia. Kwa sababu kwamba ni mwanamke mwenye akili, keep on Zuchu, much love. Yakaja akasema much love, much love Zuchu, anakuombea Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba umeongea pointi sana Zuchu. Mungu anasema Mungu Zuchu nakupenda sana, endelea kusonga mbele na Mungu akusaidie. Kwa sababu kwamba very very nice interview. Zuchu yani umejibu maswali vizuri 100%. Kwa sababu kwamba keep going my dear. Kwa sababu kwamba umejieleza vizuri sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu tunakupenda sana. Kuna so Zuchu una akili. Yakaja akasema upo vizuri sana Zuchu, mashallah well said Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu nakukubali sana. You are our African queen. Kwa sababu kwamba hongera Zuchu wangu. Kwa sababu kwamba well said Zuchu haki Mondi, kwamba Mondi kapenda pia na IQ ya mtoto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watu wanaodhani kuwa Zuchu hana akili hawaelewi chochote kuhusiana na maisha. Yeye akaja akasema safi sana Zuchu, wenye wivu achana nao. Kwa sababu kwamba love you girl. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu tupe nguvu, ni hayo tu. Kwa sababu kwamba can you also interview Chibu on the same? Anasema kwamba let him come and clear the air. Msimuone Zuchu jamani kwa maswali. Anasema kwamba yenye hata yeye hawezi jibu.